Alikuwa ni mshambuliaji mahiri mwenye kasi na kipaji kikubwa. Licha ya majeraha ya mara kwa mara, hakuonekana kupoteza kiwango chake cha soka aliporejea uwanjani. Unyumbulifu, chenga za maudhi na uwezo wake wa kuzifumania nyavu uliwafanya wapenzi na mashabiki wa soka kutochoka kumtazama. Hata hivyo, machachari wake utabaki kuwa historia baada ya ajali ya gari kukatisha uhai wake usiku wa Julai 3, 2025 huko Zamora, Uhispania. Diogo Jose da Silva maarufu kama Jota alizaliwa mnamo Disemba 4 mwaka 1996 huko Gondomar, Ureno. Akiwa na umri wa miaka 9 tu, aliingia kwenye soka la vijana katika klabu ya Pacos de Ferreira akiwa na ndoto ya kuvaa jezi ya timu yake ya taifa la Ureno. Safari yake haikuwa rahisi. Mwaka 2016 alisajiliwa na klabu ya Atletico Madrid, lakini hakudumu katika klabu hiyo. Akapelekwa Porto kwa mkopo, ambapo uwezo wake katika soka ulianza kuonekana. Mwaka mmoja baadaye aliingia Uingereza, Wolverhampton wakampokea. Huko aliweka historia ya kufunga mabao 17 katika msimu wa kwanza na kuipandisha klabu ya Wolves katika ligi kuu ya Uingereza. Liverpool hawakukosa kuona kipaji hicho. Septemba mwaka 2020, Jota akaungana na majogoo wa jiji la London kwa dau la pauni milioni 41. Aliingia Anfield kama mchezaji, ameondoka kama shujaa. Jota aliwapa mabao 65 kwenye mechi 182. Akaisaidia Liverpool kushinda mataji mbalimbali ikiwemo ligi kuu ya Uingereza, FA Cup, Carabao Cup na kombe la ligi ya mabingwa barani Ulaya maarufu UEFA Champions League. Kwa taifa lake la Ureno, Jota alicheza mechi 49 akifunga mabao 14. Alishinda UEFA Nations League mara mbili na alikuwa akiitwa mara kwa mara kuitumikia timu yake ya taifa. Jota amefariki akiwa na umri wa miaka 28 tu. Majonzi kwa watoto wake watatu na mke wake Rute Cardoso ambaye alifunga naye ndoa siku 11 tu zilizopita mnamo Juni 22 mwaka 2025 huko katika jiji la Porto, Ureno. Ulimwengu mzima wa wapenda soka unaomboleza kifo chake, lakini hakika kwa mashabiki wa Liverpool na timu yake ya taifa la Ureno, kumbukumbu zake hazitafutika daima.